Umeshawahi kwenda kuomba credit kisha wakakukatalia? Ukiwa unataka kuuza kitu cha maana, ukaenda benki, ukaenda kwenye agencies ambazo zinakuwa zinakopesha watu ukakataliwa? Kuna sababu. Kuna kitu ambacho kinaitwa credit score, yani alama za credit ambazo zinakuwa zinaonyesha mtu ana uaminifu gani na hela ambazo anaweza kukopeshwa.
Karibu tena katika podcast yetu. Sisi ni Team Think Big. My name is Maslin na niko na mwenzangu hapa Ejid. Leo tunakuletea makala kuhusu pesa, jinsi gani unaweza kuendesha maishani mwako na jinsi gani tunaweza kusaidia ili uweze kuelewa pesa na ni nini.
Kama hujafanya subscribe, tunakuomba kitu kimoja ambacho hakichukua hata sekunde moja. Bonyeza hicho kidude chekundu hapo chini ili wakati tunaposti video ya mafundisho ukuwe mtu wa kwanza, usikuwe mtu ambaye unazipata kutoka kwa watu wengine. Kwa sababu kuna watu mnakuja kusikia habari zimeshapita, na mafunzo tunaitoa hapo kwa hii channel yetu ni bure, hatulipishi hata dola moja.
Ejid, umeona kitu kipya leo?
Yes, naona
Umeona nini? Karibu katika podcast yetu. Sisi ni Team Think Big again. Tunakuja na mambo mapya katika mwaka wa 2023. Tumeanza season yetu ya kwanza na hii credit score ni nini?
unapaswa kujua kitu ambacho kinaitwa credit score ni nini, kwa sababu hiyo namba ni namba ya maana sana. Zinakuwa ni namba tatu.
Wewe una Okay.
Zinakuwa ni namba tatu. Hiyo credit score ni kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe wakati unataka kuuza nyumba, upate hela yote ile ambayo unataka.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kuanza business, unataka kufungulisha, unaenda kwenye benki unawaambia mimi nataka kufanya business, wanakupa hela ambayo unataka.
Wanakupa hela yani kirahisi.
Yes. Na hiyo namba hiyo hiyo inaweza kusababisha ukakosa kazi wakati unaenda kuomba kazi.
Yeah.
Unajua?
Na hiyo namba hiyo hiyo unajua inaweza sababisha hata usipate hata nyumba. Hata apartment ambayo unaishi ndani unajua wanaweza kukuima apartment kwa sababu ya hiyo hiyo namba ya credit score.
Sasa yeah.
Yeah.
Acha tukue logic. Yani tukue wawazi.
Yes.
Ukiangalia sana watu weusi ambao wanaishi nje ya Afrika, iwe Canada, Australia, Europe, sehemu yote ile ambayo unakuwa ukiwa nje ya Afrika, wanakuwa wanapuuzia kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa credit.
Nje ya Afrika kabisa. Umeshaona na wewe kumbe?
So, nimeshaona sana.
Yani watu wanapuuzia sana, inafika hatua ya kwamba ndio maana ulianza ukasema kuna watu wengine wanakataliwa hata kuchukua kitu fulani kwa sababu wameshaharibu credit ya kwao.
Yeah.
Na kuna makosa fulani hata madogo madogo ambayo yanatuma inaweza inaharibu credit score ya kwako.
Mtu anakosa. Yeah.
Yeah.
Sasa ndugu zangu, wewe kama ni mtu mmoja ambaye unakuwa umepata bahati ya kuwa nje ya Afrika au umeenda kwa masomo, unafanya kazi huko, kama unaruhusiwa kuwa na kuchukua mkopo au unaruhusiwa kuwa na vitambulisho vya kufanya kitu chochote kile, unapaswa kuwa na credit.
Yes.
Kwa sababu gani? Cha kwanza, wakati una credit, wale benki zitaona kama wewe ni mwaminifu wakati unakuwa unahitaji kuwaomba hela. Hicho ni kitu cha maana ambacho kila mtu anapaswa kujua.
Yes, ni kweli hiyo kabisa. Na ukiwa na credit nzuri inatuma hata wanaweza wakaangalia
Okay.
ukiwa na credit nzuri inasaidia hata benki iweze kusikia kama inaweza kukupatia hizo pesa. Kwa sababu leo hii nikija nikiomba kama nataka kununua nyumba, alafu credit yangu si nzuri, itakuwa vigumu ili benki iweze kukuamini.
Yeah.
Na the moment benki haikuamini itakupatia interest kubwa sana.
Na hicho kitu hicho ndo kitu watu wengi wanajidanganya au hawajui.
Hey. Hawajui hata, yes.
Benki inaweza kukupa mkopo ukikuwa na deni, ukikuwa na credit yako iko chini. Wanapenda watu kama hao ili wawape deni, kwa sababu watu hao hao ndo wanasababisha benki inapata hela nyingi. Wanaipataje? Wakati benki inakupa hela, tuseme kama inakupa milioni 2 au inakupa 500,000, inakupa yoyote ile 400,000, kuna kitu ambacho wanakuwa wanatia faida juu ya ile hela ambayo wamekopa.
Laki nne, yes, yeah.
Yani wamekukopesha, unapolipa unaipa na faida kidogo kidogo.
Tumeongelea kuhusu benki. Benki haikukuja kuwa charity. Benki inataka iingize pesa.
Hapana. Haiko pale kwa bure, ndo maana kila siku wanakuja pale ili waingize hela kutoka kwenye hela zako.
Haiko bure. Na wanataka waingize hela nyingi.
Yeah, sasa wakati wanakupa hizo hela, wewe ile interest wanakwambia bwana, wewe huna uaminifu wa hela.
Yeah.
Hujawahi chukua deni sehemu yoyote ile, hujawahi kukopesha sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo wewe tunakupa hii hela, lakini utalipa interest ya juu.
Yeah. Ya juu.
Na watu wengi hawajui na hiyo interest inakuwa ni ngapi.
Unajua? Yeye anakuwa anaangalia, wanamwambia tunakupa hizi hela.
Yeah. Tunakupa nyumba unalipa hizi pesa.
Kila mwezi unalipa hizi.
Yani anaona kama wamempa favor, yani wamemsaidia kupata hiyo nyumba, lakini haangalie katika miaka 30 ambayo ataishi katika hiyo nyumba atalipa almost double hiyo nyumba, kwa sababu tu kitu moja, hakuwa makini kuangalia, je, interest yangu itakuwaje, kuta principal yangu ni ngapi, nitalipa interest ya ngapi, nitalipa na insurance ya ngapi?
Yes. Ni hela ngapi? Yeah.
Kwa sababu kama una credit mbaya watakuongezea interest rate. Kama interest rate leo iko kwa sijui 5%,
Five, yeah, 5.20 25.
wewe wanaweza kupata kwa 30% kwa sababu haukuamini, hauna credit nzuri.
Yeah. Hicho kitu ni kitu ambacho kila mtu ambaye anakuwa anataka kuuza nyumba, akitaka kuchukua deni lolote lile kwenye benki au kwenye ofisi zozote zile zinazotoa madeni, unapaswa kuangalia credit score zangu zikoje.
Yeah.
Na kitu swala ambayo kila mtu ungeuliza, je, nitalipa faida gani? Interest itakuwa ni ngapi?
Yes.
Uijue. Kwa sababu ukichukua chukua tu watakupa yote ile ambayo wanakuwa wanataka kukupa. Kwa sababu kuna wakati unaenda kwa hii benki wanakuambia unaipa interest hii, ukienda kwenye benki nyingine wanakupa interest ya chini au ya juu, ziko tofauti.
Kupata interest iko tofauti ya juu. Yes.
Imagine huku unauzisha biashara, si unapenda upate hela nyingi. Sasa benki nayo wakati naenda kuiomba zile hela, utawazii itakwambia bwana, chukua hizi hela utarudisha hizi hizi bila faida. Watakukata ile ile ya juu yenye wao wanaona ni sawa.
Yep.
Unapaswa kuongea nao, waambie bwana, hii hela mbona ni nyingi ya kulipa interest, nifanye nini ili nisilipe hiyo?
Ile ni slip. Na kitu nyingine wanasema financial literacy, tuweze kujifunza, uweze kuangalia
Kuhusu hela zetu.
credit score yako inapandaje, inashukaje, kwa sababu hiyo ni kitu ya muhimu sana.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kama leo unajua watu wengi wanasema ama wanatuambia, wataalamu wanasema ni vizuri sana uwe unaangalia credit score yako kila wiki.
Yeah.
Basi kama umefunga macho kuwa unaangalia kila mwezi. Kwa nini? Kwa sababu inakusaidia kuangalia na kumonitor kama credit yako imeshuka, na kama imeshuka ni nini ambayo ili affect.
Hapo hapo tukikuwa bado hapo, kuna watu wanakaa, kuna mtu huku akanaangalia video hii leo, hajui hata na credit ngapi, ana harama ngapi zile.
Yeah. Yes. Credit score ama ana alama ngapi?
Unaona? Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi ukajua kesho utaamka na ndoto gani ya kuanza business, ya kuuza nyumba, ya kufanya nini.
Hiki ni kitu ya maana sana. Ya kununua gari.
Yes.
Yeah.
Kitu kama hicho ukishakifanya, ukiwa unaangalia kila wiki, kila mwezi, unakuwa unajua harama zangu ziko hivi. Unaona? Hata ukitaka kuuza kitu cha hela nyingi haitakuja kukusumbua sana, kwa sababu utakuwa unafuatilia hatua kwa hatua.
Tayari umejua kwa hatua.
Unaona? Acha sasa niwape zile namba, ni namba gani za credit.
Yes.
Credit score zinakuwa zile namba tatu ambazo niko nawaambia, inaanzia kwenye 300.
Yeah. Yes, kabisa.
300 kupanda mpaka 850.
Yes.
Yaani hizo harama zinapokuwa zinapanda ndipo unapokuwa unaonyesha kama una harama nzuri.
Una harama nzuri.
Yeah. Ukifikia kwenye 600 uko sawa, 700 uko sawa. Unaona?
700, 600 hapo uko good, uko good.
Yeah, huwezi ukapewa lakini mkopo wa nyumba kwa 600 tu.
Wa nyumba ya 600.
Kikuwa ni 600 flat huwezi.
Yeah. Hata 600 unaweza kupewa nyumba, lakini watakupa interest iko juu sana kwa sababu wataangalia credit history yako. Unajua kama credit history yako ni ya maana sana ili waweze kuangalia. Kama umechukua mkopo kwa miaka sijui umechukua unakuwa na credit ama ulichukua gari siku fulani, alafu karibu mahali haukulipa, ulifanya kama miezi 3 hujalipa hiyo gari, hiyo itapunguza credit score yako.
Yeah.
Ni kama mfano, kama ulikuwa na 600 itashuka kama 500.
Yeah.
Sasa ukiwa hapo katikati kutoka 500 mpaka 700, miaka ambayo 600 na 9 na 90, inakuwa katika hiyo wanaita good, yani haiko excellent, iko tu good, unaona?
Yes.
Hiyo ni kwa 700 sasa mpaka 800 unaanza kuwa kati my excellence sasa.
Ndio unaanza kuingia kwenye ma excellent, unakuwa unapata mabarua mengi, anakuja bwana, unaweza ukapewa mkopo huu, unaweza ukapewa mkopo huu, unaweza ukapewa mkopo huu.
Alafu kwa hiyo namba nzuri wanakupa interest ambayo ni chini sana.
Yeah.
Yeah.
Ndo hapo unapoenda kuuza gari ya deni, unapoenda kuuza nyumba ya deni, unakuja kulipa hela ambayo iko chini sawa sawa na mtu ambaye amechukua deni lile lile akiwa na nani na interest zake nani credit score zake zikikuwa ziko chini. Watu wengi hawajali wakati wanakuwa wanataka kutafuta vitu vikubwa hivyo, kuuza nyumba ya hela nyingi au kuuza gari.
Yeye ana haraka tu ya kupata hiyo kitu, but haangalii interest atalipa ni ngapi.
Yes. Yes, yeye tu ni kukimbia bwana, Mimi nataka hizo, nataka kuuza ile nyumba, nimeipenda ile nyumba, nimefanya nini? Unaona?
Halafu na benki yenyewe inanyamanza, inakuonyesha benki yao wanakupa paper, wanakwambia ndio unataka hii mkopo, interest yako itakuwa ngapi na hii itakuwa ni principal ya kwako.
Yeah, usione. Yeah.
Au wanakupatia paper kwa sababu
Hawataki kukwambia.
hawataki kuambia, kwa sababu wanataka kuingiza pesa.
Yeah.
Ni ajibu yako kuweza kuchukua muda uweze kuangalia na ujifunze, na hata kama bado hujaenda hata kwa benki, jifunze jinsi interest inatumika, kwa sababu ni kitu ya maana sana.
Yeah. Yeah. Na kama wewe umeshauza nyumba, hujui unalipa interest ngapi na hela ngapi unalipa zinaenda kwa principal, kitu ambacho naweza kuomba, tafuta ile bili ambayo wanakutumia kila mwezi, uangalie ni hela ngapi unalipa, zile ambazo zinaandikwa principal, zile ambazo zinaandikwa principal ni hela ngapi zinaenda.
Yeah. Yes.
Utakuja kushtuka unalipa dola 2,000 kwa mwezi, lakini zinazoenda kwa principal zinakuwa kama dola 300, 400.
300, 400. Kwa sababu yani hujaelewa ama walikuuzia nani insurance, walikuongezea interest kubwa.
Yes.
Hiyo ni kitu ambayo tunaona sana inaathiri sana watu wengine. Na unaona mtu anasema mimi nitalipa loan yangu katika miaka 30. Ikishafika 30 anakuambia unajua bado hujamaliza kutulipa.
Bado una miaka 10 mbele tena.
Una miaka 10 mbele kwa sababu hukuelewa tangu mwanzo jinsi gani interest inatumika.
Na ukishaelewa, kwa sababu umeshachukua mkopo tayari, tuseme kwa mfano umeshachukua mkopo tayari, hivyo umeshaingia kwenye umeshauza nyumba, hivyo kunalipa, hujui unalipa ngapi zinaenda kwenye principal, yani unalipa kwenye nyumba yako hela ngapi unakuwa unalipa zinazoonyesha kama unauza ile nyumba na ni interest au faida gani unalipa.
Yeah. Unalipa, yes.
Tafuta mtu ambaye anajua akusomee vile vitu au akutafsirie vile vitu. Ikikuwa lazima, kama unajua credit yake imeshapanda, unaweza ukafanya kitu ambacho wanasema kuuzisha lile deni ambayo uko nalo. Unaingia kwenye refinance. Unafanya refinance. No, yeah, refinance.
Refinance. Yeah, refinance.
Yeah.
Yes.
Anafanya reference.
Yes.
Yeah, unaiuzisha tena ile deni lako ili wakupe yenye iko chini kidogo.
Tena, yeah. Well, iko chini. Kama una nyumba for example, unaweza ka refinance nyumba yako.
Yes.
Ile ni kweli kabisa. Yeah.
Lakini katika topic ya leo tulikuwa tunataka tuambie ni muhimu gani wa kuwa na credit na credit nzuri ni ipi.
Na afu tuambie unajengaje credit? Hiyo ni kitu.
Yeah.
Unajengaje credit score?
Kwa kujenga credit score yako, cha kwanza kulipa madeni yako kwa muda, kulipa bili zako kwa muda, bili ya moto, bili ya nyumba, bili ya umeme, bili ya gari ambayo nayo.
Yeah. Kwa muda. Bila ya gari ambayo unayo, bila ya TV ambayo umechukua kwa deni.
Yes, kila kitu ambacho uko nacho. Wale wa jamaa hawana mzaa, hakuna msamahani, mimi nimechelewa, sijui nilisahau kulipa, hiyo kwao haiko.
Yeah.
Yani ni business.
Haipo kabisa. Ni business.
Tarehe ambayo wamekwambia lipa kwa ile tarehe, au ikibidi ulipe mapema, usifikirie hata ile tarehe.
Kwa sababu hiyo itakusaidia hata ikulipa mapema.
Yeah. Hicho cha kwanza, hivyo hicho ni kitu cha kwanza kitakusaidia yani kupandisha zile harama zako za credit.
Yeah. Ukiwa na kitu kikubwa ambacho unataka kununua, unajua una credit mbaya, chukua at least mwaka nzima ama miaka 2 unajenga credit yako.
Kuna jenga.
Kujenga credit ni njia tu moja pekee.
Yeah.
Unalipa deni ambazo nazo, ndio njia pekee yaweza unalipa tena kwa wakati.
Yeah. Unajua ndugu yangu, mimi najisikia niwaambie hivi.
Yeah.
Kila mtu ambaye anajua ana mpango wa kuuza kitu kikubwa atuandikie message kwa hii email ambayo mnaona hapa kwenye screen, ili kama unataka ushauri tukupe ushauri.
Yeah, hiyo ni email ya Think Big Media.
Kama unataka una maoni tukwambie ni kitu gani unaweza kufanya kama unataka kuuza nyumba, kwa sababu ni kitu ambacho tutaipa miaka na miaka, na kama unataka kuuza gari ya hela nyingi unapaswa kutafuta tukusaidie.
Yeah, unajua watu wengi wanaenda katika madeni ya dola na nyingi sana kwa sababu hawajui just jinsi gani credit score inatumika.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa na haja ya kuweza kununua gari ama kununua nyumba, yeye kitu ambayo iko kwa kichwani mwake anataka tu nataka nikuwe na gari, I don't care ni ngapi itanichukua.
Yes.
Unaona?
Lakini hawezi kujua hiyo gari atailipa kwa miaka mingapi na ni hela gani yes, hizo hela ungezitumia kitu kingine.
Kwa ngapi atalipa, ngapi atalipa. Yani wewe unataka tu unakwambia gari ni elfu sijui 30, lakini hawakwambii interest utalipa ni ngapi.
Hapana. Hiyo ni bei, hiyo inakuwa ni bei ya gari tu.
Yeye anakwambia tu yes.
Interest yao haijakuwa juu.
Kama ukiuza 30,000 ni ya kulipa ile gari. Interest yao ikikuwa 15,000, yani gari inakuwa inasimama kwenye 45,000.
45,000, yes.
45,000. Hivyo vitu ni vitu ambavyo mnapaswa kukua macho, kwa sababu hakuna mwenye watakuja kuonyesha bwana, ukichukua hii gari ya 30,000 utakuja kuimaliza umelipa hela kiasi fulani. Niliwahi kuongea na mama mmoja hivi anakaa kwenye state ya Texas. Alinipigia akasema, bwana, mimi kwenye nilichukua gari ya mkopo, lakini hiyo gari nalipa naona hela hazishuki.
Hazishuki hata kidogo.
Yaani ninapolipa baada ya mwaka naona hela zimeshuka kama 2,000 tu kwa mwaka wote mzima. Nikamwambia, ya wewe ulichukua hela na ulikuwa huna credit nzuri, wakakwambia hela zote zenye unalipa zinaenda kwenye interest, kwenye interest.
Wakakwambia tu yani kwenye interest sasa haujaanza talipa haujaanza talipa principal yako. Sasa hivi unalipa interest ya watu, alafu ndio utaanza lipa principal. Ni kitu ya muhimu sana kuweza kuzingatia. Tumeongelea ili uweze credit nzuri, inaomba ufanye nini? Ujue uanze lipa madeni zako. Kitu cha pili, kama wewe hauna credit history nzuri, hauna credit history, chukua credit card uitumie.
Yeah.
Ikiwa mwisho wa mwezi lipa kila pesa ambayo umechukua kwa credit card.
Yeah.
Ni rahisi sana kwa sababu kama wewe unatumia pesa hata cash, unasema mimi natumia credit card yangu kwa sababu nataka nijenge credit, ikifika mwisho wa mwezi ulipe kama bill. Yaani kama unalipa bill kwa sababu hiyo pesa ni pesa ambayo ulichukua unapaswa rudisha.
Yeah.
Usichunge miezi mitatu, miezi 4, kwa sababu watu wengi wanakuwa kama addicted kwa hiyo kuswap hiyo makadi yao.
Yeah.
Unakuta mwaka inaisha hajalipa, anaendelea kuwa katika nitalipa hiyo minimum payment, lakini mwisho wa mwaka wanakulipisha nao interest ya hiyo credit card.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni vizuri sana tuweze kuzingatia kwamba kama unataka ujenge credit yako, lipa deni ambayo umechukua ya hiyo credit. Na ndio maana wanaita credit, si pesa zako, ni pesa za benki.
Yeah. Na hapo hapo tukikuwa hapo, kwa sababu watu wetu ni vizuri tuwape mwangaza, ni wapo unaweza ukachukua hiyo credit. Kuna sehemu nyingi za kuchukua credit. Kwa sasa hivi kuna vikadi wanakuwa wanatuma kila wiki kwenye posta yako, kwenye mail yako pale kwenye nyumba kuna.
Kila wiki kwa mail yako, yes. Yeah.
Unapaswa kuwa makini na hivyo vitu. Hata tunaposema kama ukuwe na credit, hatujasema kila kikaratasi kinakuja unatia information zako una apply, una apply.
Wewe tu una apply, hapana, hapana, hapana. Yeah.
Utakuja kuwa na kadi nyingi, unakuja kuharibu, umeharibu kila kitu. Acha niwaambie, kama unataka kuwa na credit, wewe ni mwanza mwaka, yani hujajua vitu vya credit, nenda kwenye benki yako.
Yeah. Benki yako
Benki yako uambie kama unataka kuanza kuwa na credit. Ile benki itakwambia watakwambia tutakupa credit ya dola 500, 1000, 3,000, inategemeana na situation yako au na jinsi gani unavyokuwa benki inakuamini.
ama 1,000, yes. Yeah. Yeah.
Zile ambazo watakupa, watakwambia hizi hela wewe utaziingiza kwa hii kadi, kesho utakuwa unazitumikisha, unakuwa unalipa kila mwezi.
Halafu ni rahisi kuweza kutransfer pesa zako kutoka hiyo benki kwa hiyo credit card, kwa sababu mko kwa benki moja, unalipa tu pale pale, sio mpaka yani ni vizuri sana ili uweze kutumikisha benki yako, yani ukitaka kujenga credit yako.
Yes, unalipa pale pale, sio mpaka uende kwenye address.
Na ni kitu ambayo watu wengi wanapuuzia tunaposema kukuwa na credit card si shida na si makosa.
Hapana. Hapana.
Kukuwa na credit card ni njia pekee ambayo inakujengea rahisi jinsi gani unaweza kuishi hapa ughaibuni, yani ukiwa nje ya Afrika, kwa sababu kama hauna credit card, hauna credit score, huwezi kupata huwezi, yani hauwezi ku access kitu kikubwa sana. Kuna wengi wanakosa kazi kwa sababu hawana credit score.
Hapana.
Kuna wengi wanakosa hata fursa ya kitu fulani kwa sababu hawana credit, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya background check, wanaangalia.
Yeah. Kabla hatujaenda kwa vitu gani vinaweza kusababisha usifikie lengo lako kwa hizo credit score, acha niwaambie, unapopewa ile kadi ya credit kutoka kwenye benki yako, jitahidi utumie 10% ya hela ambazo walikupa.
Ambazo walikupa. Yeah.
Kama wanakupa 1,000, tumikisha 100 kwa mwezi. Usikuje kutumikisha 300, 400.
Amu max, yani yani zote.
Yes. Yani uzitumikishe zote. Eti mimi nitaswipe swipe kisha niende nizilipe.
Hiyo itashusha credit score yako sana.
Hii itashusha credit zako kwa sababu benki, sijui benki za huku zinafanyaje kazi.
Yeah.
Unaona? Wanakupa hela lakini hawataki uitumie.
Usitumie.
Wanakupa hiyo 1,000, wanasema ni hela yako ulitia ndani, lakini wanakuambia unapaswa kutumia 10%. Yaani kama vile unapokuwa mtoto wako unampatia vyakula, umwambie kula lakini usimalize.
Yeah.
Unaona? Inakuwa kama hivyo.
Ili uweze kujifunza jinsi gani kesho kama
Kesho ubakize vya kesho.
vya kesho.
Unaona?
Yes.
Wako wanakufundisha, yani wanaanza kukuandaa. Zile hela ambazo wanakupa Uhakikishe tumikisha 10%. Kama ni dola 300 tumikisha 30. Ni kitu simple tu, ni kitu kiko rahisi sana. Kama unatembeza gari, nenda tumie, uuze mafuta ya dola 30, uswipe ile kadi, kisha baada ya mwisho wa mwezi uende ulipe.
Mwisho wa mwezi lipa. Ama kama unasikia mwisho wa mwezi itakuwa temptive, hapo hapo hiyo hiyo magharibi lipa hiyo pesa.
Ya, uitumie leo, kesho, kesho yake, baada ya wiki moja uende uilipe.
Yeah. Ulipe
Itakusaidia kupandisha credit yako.
credit score yako.
Na benki ukitaka kuambia bwana nataka hela nyingi sasa, watakupa nyingi ili kuwa unatumia nyingi kwa ile 10%, ile 10%, ili kuwa unapata hela ya kutumia ya kutosha.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho mnapaswa kujua. Hata mkikuwa na credit, mkiona hazipandi ni kwa sababu mnazitumikisha kimakosa. Na hiyo credit hiyo, zile namba tatu ambazo tumewaambia, kuna vitu vinaweza kusababishwa usipate kwa sababu una harama mbaya za credit.
Yes. Una alama mbaya.
Ndo kile ndugu yangu alikuwa amesema, cha kwanza ni kazi.
Yes. Cha kwanza ni kazi. Ukiwa na namba mbaya, kuna kazi fulani ambazo huwezi kupata kazi kwa sababu hiyo namba mbaya. Naweza kupa mfano, kuna kazi kama za government, kuna watu wanatumika katika IT sectors, kuna watu wanatumika katika hii healthcare.
Yes.
Yani ukiwa na credit mbaya, sometimes kuna makampuni ambazo haziwezi kukuitika kwa sababu ya credit mbaya.
Yes. Hicho ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kujua sasa.
Yeah.
Umeona imeshaingiliana na kazi ambayo kuna tafuta ya professional jobs, zile nzuri nzuri, unakuja ukataliwa juu ya credit. Unaona?
Kama hawa executives, hawa watu wakubwa kama kampuni wakubwa. Ukiwa na ndoa ukiwa executive wa kampuni kubwa, inaomba kuwa na msimamo wa credit nzuri. Kama hauna credit nzuri, yani hawezi kukuaminia, yani hawakuaminie kwa sababu unaenda uongoza watu wengine.
Ndio.
Na kama unaongoza watu wengine, unaomba wakuaminie, kuaminia unaangalia credit score yako inasimamaje.
Yeah.
Yes.
Yaani credit score ni kila kitu kwenye maisha yako tuseme.
Ni kama social security.
Yeah, ni kama sasa kitu kwa sababu ni kitu ambacho kinakusaidia kupata fursa kubwa ambayo unaweza kufanya.
Fursa, yes.
Na kitu cha pili ni kulipa interest ya chini. Yaani unakuja kujikuta uwe huku unalipa zile hela na kaentere au interest faida ya chini sana.
Ambayo iko chini.
Tuseme
Ukiwa na credit card nzuri, yes.
yeah, ukikuwa na credit card nzuri. Ndio maana nilikuwa nasema hiyo namba, zile namba tatu ni vizuri kuangalia kama ni nzuri au ni mbaya, kwa sababu zinaweza zikakusababishia vitu vingine.
Mbaya.
Unataka kuuza vitu vya ndani ya nyumba, huna hela za kuviuza, ukienda kuvichukua kwenye deni unaipa interest ya juu.
Yes, kwa sababu credit score yako ni mbaya.
Hicho ni kitu, hizo zote ni madhara ambazo zinakuwa zinatokana na kukuwa na credit mbaya.
Yeah. Na kitu kingine unaweza kuwa na credit mbaya kama kuna kitu tunapuuzia sana. Unatoka katika apartment, kama unaonyesha katika apartment.
Rudilia hicho kitu. Unataka kuishi sehemu?
Unataka kuishi sehemu nzuri, alafu una credit mbaya.
Ndio.
Hutaweza kuingia katika hiyo apartment. Kwa sababu wanaangalia, wanasema, je, huyu mtu ataweza kulipa hii? Tutamwaminiaje? Wana run hiyo background check, wakiona credit ni mbaya, basi wanakwambia utarudi mwaka mwingine credit yako ikiwa nzuri. Wanaweza kutumia njia zingine kwambia haiwezekani, hatuna mahali ya kukuweka, lakini mara mingi wameshaangalia credit score yako. Na kitu kingine ambayo inaharibu sana, unaona ukiwa katika apartment alafu unasahau unatoka katika state moja na nyingine, ama una mahama bila kumaliza mkataba.
Unahama bila kumaliza mkataba vile. Au kuna charges, vitu vimeharibika ndani ya nyumba.
Unakataa, unasema mimi siwezi kuvilipa kwa sababu si mimi mwenye niliharibu. Au wataenda waweke hiyo vitu kwa credit score yako, kwa social security yako. Social security itaipeleka kwa credit score yako kwa sababu imepita kwa collection, alafu unakuta hiyo kitu iko kwa credit report yako.
Yeah.
Na ikisheka kwa credit report yako, kama hujaweza lipa hiyo deni haitoki.
Hakitoki, hakitoki.
Na inamaanisha hata ukienda kwa apartment nyingine, kuna wengine wanawaima hata nafasi ya kuishi kwa sababu wameharibu sana hiyo
Ndio. Hiyo rekodi yao.
history ya mahali ambao waliishi kwa sababu hawakulipa mabill zao. Not only na affect social security yako, lakini na affect na credit score yako.
Yeah.
Ni muhimu sana ukiwa na deni, unaweza tukalomba nataka nilikuwa nailipa pole pole, lakini usiwezi kuharibu credit score yako kwa sababu ya kitu kama kulipa bill.
Yeah. Hebu imagine wewe una kazi nzuri, unaingiza hela za kutosha, ila tatizo hujapata hela ya kuuza nyumba. Unapaswa kuishi sehemu ambapo unapenda. Unataka kukomalisha watoto wako sehemu nzuri, unaona yenye usalama wa kutosha, ila unakuja ukataliwa juu ya kutokuwa na credit score nzuri.
Nzuri, yes. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kinauma. Unakuja kujikuta unaenda kuishi sehemu ambapo hupendi kwa sababu ya kutokuwa na credit score nzuri.
Ya kutokuwa na credit nzuri na kwa sababu maybe ulipuuzia, yeah, ama hukujua, yeah.
Na ulipuzia au kujua, ulikuwa unasema mimi naingiza hela ya kutosha, mimi niko fresh, sitaenda kuchukua benki, sitaenda wanikopeshe hizo dola 200 zao, dola 500 zao ili nijenge credit yangu.
Yes. Yeah.
Yani hizo mindset, yani hivyo vitu ambavyo watu weusi wengi wametia mwakili kwenye kichwa chao. Tunapaswa kubadilika, tuone kama kesho tunaweza kuwa na ndoto kubwa au na lengo kubwa, tukuje kujenga vitu kwa sasa hivi.
Na ndoto kubwa sana. Yeah.
Tusikuje kushtuka tunakuwa tunafuata wengine kwenye wameshapita. Usikuje kusafa unajikuta unaipa interest ya juu, faida yako unaipa ya vitu vyote ambavyo unachukua.
Na una hiyo fursa ya kuweza kupunguza hiyo interest. Yaani iko katika mikononi mwako.
Yes. Muda ni leo, uamue, ujue ni credit gani uko nazo kwa sasa hivi,
Ni nzuri ama ni mbaya?
ni nzuri au ni mbaya.
Na jinsi gani unaweza kuimprove ama unaweza kufanya nini, unaweza kufanya iwe nzuri.
Yes. Sasa ndugu yangu, kama mtu anataka kujua hiyo credit score ataiangaliaje? Ni wapi anaweza kaitafutia?
Kuna njia nyingi sana ili uweze kucheck credit score yako. Ya kwanza, kama umeomba uweze kukuwa na credit card kwa benki yako, humo humo kwa application ya benki yako, ama ukienda kwa benki watakwambia credit score yako, kwa sababu wenyewe wameshaweka hiyo connection between hiyo makampuni ambayo inajihusisha na mambo ya credit score pamoja na mabenki.
Yes.
Na nafasi ya pili ni kwenda kwa hiyo makampuni ya ma credit score, ni kama hii ya nani ya credit union, I mean,
Transaction Tanzania.
TransUnion. TransUnion ni moja ya kampuni kubwa sana ambayo inakuonyesha credit score yako hapo, lakini mara mingi watu wengi wanaangalia credit score yako katika benki yako, yani ni rahisi sana.
Yes. Yaani ukikwisha kuwa na hiyo credit kule kwenye benki, unaenda pale kwenye benki unaambia mimi ningependa kujua niko na credit score gani, yaani harama za credit zangu zikoje.
Yeah. Score gani? Yeah.
Ukiona kama mwezi huu ziko tuseme kwa mfano 600, unapaswa kuja mwezi mwingine unaenda unauliza, ukiona ziko pale pale unapaswa kujiuliza, je, kwa nini hazipandi?
Yeah. Kwa nini hazipandi? Ni nini nifanye?
Na ukiona zinapanda unasema okay, niko nafanya vizuri, unaendelea kufanya vile vile ambavyo nafanya.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho ni kikubwa sana watu wengi wanakuwa wanakutana nacho ni kukuta madeni ambayo hawajui kwenye vitambulisho vyao, na hivyo vinakuja kusababisha mtu anakuja anakuja credit yake inakuwa inashuka kwa sababu yale madeni hayajui.
Kwenye vitambulisho vyao. Yeah. Ama kuna madeni ambayo ulikuwa na madeni ukaweza kuyalipa, ukishamaliza ilipa, lakini hayakuweza kutoka kwenye ripoti hiyo, kwa sababu kama hiyo madeni ya hapo hapo kwa ripoti, credit yako unajiuliza mbona haishuke, ni kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu umelipa deni sijui ya apartment, lakini apartment haikuchukua muda kwenda kuripoti ya kwamba umeshalipa.
Haipande vipi? Kama umeshalipa.
Na kama mambo haya ndo inaomba either unaweza unatafuta hiyo ma TransUnion ambayo unaita mwenyewe, ama unatafuta wataalamu ambao wanaweza kusaidia ili waweze kuwaita, waambie client wetu ana ma report fulani ambao wameshamaliza, naomba muzitoe.
Yes.
Na hiyo ni kitu ambayo tunaweza tukafanya rahisi, tunaweza kusaidia, ama mwenyewe unaweza kaita TransUnion ama zingine makampuni ambazo zinahusisha kuhusu
Ma credit.
ma credit, yes.
Yes.
Kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuwa na credit score mbaya. I mean, inauma kuwa na credit score mbaya na hauna deni.
Yes.
Yeah.
Imagine wewe huna deni, hujachukua deni ya kuja, unakuja kujikuta kuna credit score mbaya. Ni vitu vibaya sana ambavyo vinauma, haswa ukikuwa unajua wewe huna deni kisha ndo unaanza kupigana. Ndo maana wataalamu wanakuwa wanafanya kila mwaka angalau anaangalia mara moja, anafuatilia credit zake zikoje.
Unatupigana, yeah.
Hata yule ambaye hahitaji atakuwa na deni, ameshauza nyumba, ameshakuwa na business, hana tatizo lolote lile, anakuwa anaangalia, kwa sababu kipindi hiki kuna wizi wa document, wanaweza kutumikisha vitambulisho vyako bila wewe kujua, wanaomba madeni, unakuja kujikuta umeshaingia katika madeni.
Anaangalia tu.
Lakini ukivijua mapema, unapita, unapigana navyo, unatafutisha. Kama kuna mtu ambaye ameshawahi kukuta ameshatumikisha vitambulisho vyake, anapaswa kusimama na kufuatilia.
Yes.
Na kufuatilia, narudia, kwa sababu bila kufuatilia hawatakuja kukubali kama wewe hujafanya hivyo vitu. Viko kwenye social security yako, vinaonyesha kwenye vitambulisho vyako ni vya kwako. Kwa hiyo credit yako ni yako na sio ya mtu mwingine.
Si ya mtu mwingine.
Huwezi kutumikisha credit ya mtoto wako au ya mke wako. Tuseme kama vile mke ana credit nzuri, mume ana credit mbaya, mnataka kuuza nyumba.
Yes. Maana akili mbaya. Yeah.
Ile ya mmoja ule ambaye ana credit mbaya
Inakuathiri, inaathiri huyu mwenye credit nzuri.
inakuja kuathiri ule wa credit nzuri. Ni kama vile ukikuwa na maji mazuri, maji masafi, unachanga yote kwa pamoja, yale maji sio masafi tena.
Unaweka pamoja na moja, yeah.
Kwa hiyo katika nyumba mkikuwa wawili, mke, mume, fiance na whatever, wote yule ambaye unakuwa unachangia naye vitu kuhusiana na hela vile, ukitaka kuuza nyumba, ukitaka kuuza gari, ukimtia kwa hiyo application yako, ujue wataviangalia vyote.
Whatever, yeah.
Ni sio mke, sio mume. We mume useme mimi ndo napaswa kuwa na credit card, ndo kichwa cha nyumba, na mna mpango wa kuuza nyumba kwa miaka 2, nyi wote wawili mtie kwa pamoja.
Hapana, hapana. Inaomba nyinyi wote mjenge credit pamoja. Na kama mmoja ana credit mbaya, muweze kumsaidia ili awe na credit nzuri, kwa sababu hata ukiwa unaweka pamoja na mke wako ama fiance ama partner wako, mkiweka pamoja kama unataka kununua nyumba, hata inawasaidia ili mkuwe na muweze kuongezea pesa nyingi, kwa sababu ni watu wawili ambao wana kazi, wamefanya kazi na vitu hivi.
Yeah.
So ni vizuri sana muwe munaweka kila kitu pamoja, hata kama ni gari, ni vizuri sana mkiwa wawili, kwa sababu mmoja akiwa na credit nzuri, mwingine anakuwa nzuri, inasaidia sana ili muweze kupata hata interest ambayo iko low low sana.
Yes. Na mkishakuwa na mpango wa kutaka kufanya kitu kikubwa hivyo kama kuuza nyumba au kuuza kitu kikubwa sana, ni vizuri muangalie nyi wote wawili kama credit score zenu ziko sawa.
Yeah.
Na au kwa mitaani kuna watu ambao wanakuwa wanasema credit yako hata ikikuwa mbaya tunaifuta.
Tunaifuta.
Unapaswa kuwa makini na hao watu kwa sababu kuna wenye wanavisema hawana huo uwezo wa kuvifuta.
Yes.
Watakwambia wameifuta lakini viko pale pale.
Viko pale pale.
Ni kama vile mtu wale ambao waliwahi kufanya makosa wanaambia tutaifuta kwenye system, lakini kwenye government bado viko kule kule.
Viko pale pale.
Ukienda kukutana na migration office unavikuta kule kule.
Yeah.
Na hivi vitu vya credit navyo ni hivyo hivyo. Watakwambia wameifuta lakini viko pale pale. Ndio maana wakati unataka kuuza nyumba, jiandaa. Jipe muda wa kuandaa, au ukitaka hela nyingi kutoka benki au kutoka kwenye mkopo fulani, jiandaa ufanye kitu ambacho umejiandalia we mwenyewe.
Jiandae, jiandae kabisa. Ni vitu vingi vya kuweza kuongelea kuhusu credit score, ni jinsi gani inaweza kutumika, lakini ukumbuka katika video yetu tuliongelea kuhusu credit score ni nini, jinsi gani ina hiyo namba tatu ambazo ni za maana sana ili uweze kufanikiwa katika credit score yako.
Yes.
Tuliongelea ni jinsi gani unaweza kuboresha credit score yako na inaweza kuathiri kivipi.
Yes. Na inaweza kuathiri kivipi? Yes.
Na kama umependa hii video na kama umependa hii maongezi ya leo, basi kama una swali lolote uweze kutuandikia kwa thinkmedia@gmail.com, ama unaweza kutuandikia hata comment hapo chini, tutaona comment yako na tutaweza kuijibu. Na kama unahitaji kitu chochote kuhusu sisi, basi uweze kutuandikia email.
Yes. Na hapo hapo kama wewe una topic fulani unapenda tuongelee siku nyingine, unaweza kuandika hapo chini, kisha tutakuja kuifanyia uchunguzi, tuwaletee habari ambazo zitawafundisha. Na kama umefika hapa bado unafuatilia habari zetu, tunakuomba uchukue hii video uitumie ndugu zako kwenye grupu za WhatsApp, kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye social media zote, kwa sababu video kama hii inafundisha na inaokoa maisha ya watu wengi.
Utumia watu wengine. Yeah.
Ni kitu ambacho huwezi kukaa nacho. Usikuwe mbinafsi, changia na watu wengine ili wote waendelee kufurahia na kujifunza.
Sisi ni Team Think Big na tutaonana tena baadaye.